Wizara ya Sanaa Chuo Kikuu cha Iringa yazindua tisheti za UWAISO Award. Rais wa Marekani Joe Biden ametia saini dola bilioni 95 kwa ajili ya Ukraine, Israeli na Taiwan. Mechi ya kwanza ya ligi ya Interfaculty Chuo Kikuu cha Iringa kupigwa hapo kesho. Habari za kutoa mtazamaji popote ulipo, hii ni taarifa ya habari. Jina langu ni Rose Mesel. Karibu. Wizara ya Sanaa Chuo Kikuu cha Iringa kupitia kamati ya tuzo za UWAISO wamezindua rasmi tisheti ambazo zitakuwa kama chachu ya kuhamasisha wanafunzi kushiriki mashindano hayo, huku wakitoa zawadi za tisheti kwa wanafunzi waliojibu maswali kabla ya uzinduzi huo. Mwanahabari wetu Shamim Saidi ana undani wa taarifa hii.
Waziri wa Sanaa Cassandra Chanai ameeleza utaratibu wa mwanafunzi anayehitaji tisheti hiyo na namna ya kuipata pamoja na utaratibu wa kupata tiketi kuelekea tukio hilo litakalofanyika tarehe 10 mwezi wa 5 2024.
T-shirt ataipata serikali ya wanafunzi, lakini pia anaweza akaniconsult kwa ajili ya kupata hiyo t-shirt, na gharama ya t-shirt ni shilingi 20,000. Tibu wa kupata ticket tutatoa, lakini sehemu ambayo tumeweka ma agents ambao wataweza kutuuzia ticket ni Teddy Stationery, NQ pamoja na HK kama sikosei.
Aidha, mwanafunzi ambaye amejishindia tisheti hiyo katika uzinduzi amesema kuwa anategemea mazuri katika tuzo hizo.
Kweli nimejisikia vizuri sana baada ya ushindi wa t-shirt. Kwa kama mnavyoona nimependeza cha kwanza, na matumaini yangu pia shughuli itakuwa nzuri kama vile nilivyopendeza mimi. Nyenyewe mnaona si nimependeza. Kama alivyosema waziri kwamba serikali ya wanafunzi inalipa kiasi kadhaa kutoka kwenye 10,000, wewe utaweza kulipa mwanafunzi ili ushiriki utalipa shilingi 6,000 tu, lakini shilingi 4,000 yote itakuwa imelipwa na serikali ya wanafunzi. Neno la mwisho kwa wanafunzi, tushiriki na wenye talent tukaonyeshe, maana hatuwezi tukaijua kesho yetu.
Naam, huo ndio uzinduzi wa tuzo za UWISO Awards ambazo zitafanyika pale Royal Palm tarehe 10 mwezi wa 5 ambapo ndipo kilele. Nikiripoti kutoka viunga vya University of Iringa, ni mimi Shamim Said wa UoI Digital.
Wafanyakazi wa kampuni ya Agrimind wilaya ya Kilolo mkoani Iringa wameeleza zao la parachichi linavyochangia ukuaji wa kipato kwa vijana. Stuart Mohamed ana undani wa taarifa hii.
Akizungumza na UoI Digital, afisa mafunzo wa kilimo cha parachichi Ogale Joseph ameeleza kuwa kilimo cha zamani kilionekana kama ni kazi ya watu walioshindwa, lakini kilimo kimekuwa na fursa nyingi, huku akiwashauri vijana kubadili mtazamo juu ya kilimo, kwani kilimo kina fursa kama vitu vingine.
Awali ilikuwa inafahamika kwamba kilimo ni zao fulani la watu walioshindwa. Ilikuwa ni ngumu sana kumwona mtu ambaye ana taaluma fulani anajihusisha na kilimo moja kwa moja. Lakini uhalisia ni kwamba kwa sasa baada ya kuona serikali inakuwa na jukumu kubwa sana la kuhudumia vijana ambao hawana ajira, basi wakaja na mbadala, wakaona fursa kwenye kilimo. Tunaona kupitia Wizara ya Kilimo, Mheshimiwa Bashe alikuja na wazo la BBT, Building Better Tomorrow, na akaona kwamba vijana wanaweza wakawa na nafasi kubwa sana kwenye kilimo, na matokeo yake basi ule ugumu wa maisha na changamoto zote ambazo unakutana nazo zinaweza zikatatuliwa kupitia tu kuwekeza kwenye kilimo. Hivyo basi mimi pia ni mnufaika wa zao la parachichi na kilimo kwa ujumla. Nimeona matunda yake japo si kwa kiwango kile, kwa sababu ndo tuko mwanzoni tumeanza, lakini naiona future yangu kubwa sana, naiona future yangu yenye mafanikio makubwa sana, hasa tu kuwekeza kwenye zao la parachichi. Kwa maana hiyo, nawashauri vijana wenzangu waone kuna haja ya kubadili mtazamo. Kilimo sio kwa ajili ya watu walioshindwa. Kilimo ni fursa kama zilivyo fursa nyingine. Kilimo ni sawa na madini kama wanavyosema watu wa Njombe. Dhahabu ya kijani. Yes, kilimo kikifanya kwa ufanisi, ukifanya kwa weledi, ukifanya kwa mapenzi, basi kinaweza kikakuletea matunda, na matunda yake ni mafanikio na kuepukana na janga zima la umaskini.
Nao wafanyakazi wa kampuni hiyo wakiongozwa naye Dennis Ndamgoba ambaye ndiye mkurugenzi wa kampuni hiyo amesema kampuni hiyo inawaalika wawekezaji mbalimbali ili kuwekeza na kukomboa fikra za vijana. Pia ameeleza faida zinazopatikana kutokana na zao la parachichi na kusema kuwa kilimo hicho kinamfanya mkulima aione kesho inayong'aa.
Mfano sisi kampuni yetu tunasema kilimo ni ajira, alafu tunalima moja kwa moja parachichi. Kwa sisi tunaamini kwamba wengi wetu wanapata ajira kwenye nini? Kilimo. Umeona? Lakini wapi? Shambani na administration.
Ila anaweza akalima kwa maana kutengeneza miche, fursa hiyo. Anaweza akatengeneza akawa sehemu ya soko kwa maana akanunua parachichi zinazozalishwa na akawa yeye mwenyewe ana supply, lakini pia anaweza akahusika kwenye kilimo.
Taarifa yake Stuart Mohamed inatukamilishia habari za kitaifa. Tupate mapumziko mafupi, tukirejea ni habari za biashara na uchumi zitakazoletwa kwako na Leila Mbonile.
Wafanyabiashara Iringa soko la Semtema wameeleza changamoto wanazokumbana nazo hasa hiki kipindi cha mvua zinazoendelea kunyesha. Akizungumza na UoI Digital amesema kipindi cha mvua wateja hupungua sana sababu ya hali ya hewa, hivyo husababisha kupungua kwa mauzo tofauti na kiangazi. Pia amewaomba wateja kukubaliana na mabadiliko ya bei za bidhaa kutokana na hali hii.
Wakati wa kipindi cha mvua mara nyingi wateja wanapungua kwa sababu ya hali ya hewa jinsi ilivyo. Kwa hiyo ina maana kama wateja wanapungua, moja kwa moja hata mauzo yanapungua pia, yanakuwa ya chini, tofauti na kipindi kikiwa ni cha kiangazi au hakuna hali ya mvua. Zipo changamoto nyingi, sio mvua peke yake. Changamoto nyingine huwa pia ni mfumuko wa bei, kwa sababu mara nyingi wateja kuna bei ambazo wameshazizoea. Kwa hiyo unakuta mtu anapokuja sokoni, anapokuja dukani, ameshaandaa bajeti yake kulingana na bei anazozifahamu. Kwa hiyo akija huku akikuta kwamba bei zimebadilika, hasa zikiwa zimepanda, ina maana tayari hawezi kupata ile, yani hawezi kuja kupata ile huduma ambayo alikusudia kuja kuipata.
Aidha, wafanyabiashara hao wameiomba serikali ili kufanya marekebisho ya miundombinu ya soko ili bidhaa ziweze kufika kwa wakati.
Msimu wa mvua. Msimu wa mvua, sababu kubwa ni barabara nyingi zinakuwa zimeharibika, hivyo vyombo vya usafirishaji kushindwa kufikisha bidhaa kwa wakati masokoni, hivyo bidhaa hizo kuharibika masokoni. Inatuathiri kwa sababu tunashindwa kuendana na wateja, maana wateja wanataka kwa bei zile zile za zamani, wakija wanakuta bei zimepanda, kwa hiyo mauzo yanapungua, maana wanagairi kununua wengine, muda mwingine tunakaa hatuna mizigo, kwa hiyo inakuwa ni changamoto. Ituboreshee miundombinu ili kwamba iweze kuwa rafiki kwa misimu yote ya mvua na misimu ambayo sio ya mvua.
Kama ulivyoweza kuwasikia wafanyabiashara wa soko la Semtema wakielezea changamoto wanazokutana nazo kipindi cha mvua. Nikiripoti kutoka hapa Semtema, ni mimi Leila Mbonile wa UoI Digital.
Asante sana Leila Mbonile kwa habari hizo za biashara na uchumi. Tupate mapumziko mafupi. Mtazamaji wa UoI Digital, tunaendelea na taarifa ya habari na sasa ni wasaa wa kimataifa, tutakuwa naye Piele Akizimana.
Baraza la Seneti imepitisha msaada wa dola bilioni 95 ambaye imesainiwa na Rais wa Marekani Joe Biden kwa ajili ya kusaidia nchi ya Ukraine, Israel na Taiwan. Kitendo hiki kimeonyesha demokrasia ya kweli kwa nchi ya Marekani. Aidha, Rais Joe Biden amesema kuwa sheria hiyo itahakikisha usalama kwa Marekani kwa kuwawezesha washirika wa Marekani kwa kuwapa misaada, ikiwa ni moja ya kutengeneza njia ya demokrasia. Na baada ya kuhitimisha msaada huo, mkuu wa Senate Chuck Schumer amesema kuwa Marekani imetuma ujumbe dunia nzima.
After more than
Usiku huu baada ya miezi 6 ya kazi ngumu, mabadiliko mengi kufikia hapa, Marekani inatuma ujumbe kwa dunia nzima kuwa hatutogeuza mgongo wetu kwenu nyinyi. Tunawaambia washiriki wetu kuwa tupo pamoja nanyi, na pia tunawaambia wapinzani wasicheze na sisi. Tutafanya kila kitu kutetea demokrasia kwa njia yetu nyingine. Hata hivyo, Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky ameshukuru Rais Biden kwa msaada huo uliotolewa na Marekani. Na sasa tuelekee barani Afrika ambako Umoja wa Mataifa umeripoti kuwa wanawake wengi wa Afrika wanafariki kutokana na afya ya uzazi au matatizo ya uzazi. Kufikia takriban vifo 800 vinatokana na matatizo ya afya ya uzazi hususan katika nchi zinazoendelea, na pia vifo 500 hutokea katika nchi zenye migogoro ama mizozo. Hata hivyo, mkurugenzi wa shirika la UNFPA amesema kuwa wanawake wengi hukosa elimu ya uzazi wa mpango kama wakimbizi na wenye hali ngumu, hivyo kupelekea kukosa huduma za afya.
Shukrani sana Piele Akizimana kwa Katika anga la kimataifa, tupate mapumziko mafupi, tukirejea ni heka heka viwanjani. Nikusihi endelea kuwa nasi. Kuelekea mchezo wa kwanza wa Interfaculty hatua ya makundi utakaochezwa siku ya kesho, kocha wa Media FC ameeleza maandalizi ya wachezaji wake walivyojipanga kukabiliana na mchezo huo. Mwanahabari wetu Hamisi Idi akitupa undani wa taarifa hiyo.
Akitolea ufafanuzi, kocha wa Mid FC amesema maandalizi ya timu yake yako vizuri kuelekea mchezo wa kesho na ameomba mashabiki kujitokeza ili kuwapa sapoti.
Maandalizi ya timu yangu yameenda vizuri, japo kuna changamoto ambazo huwa zikimbiliki kulingana na wachezaji. Ukiangalia kwa kiasi kikubwa wachezaji wangu sometimes wanahitajika darasani, lakini pia katika shughuli zingine za uandishi wa habari, lakini mimi pia huwa nahitaji katika mazoezi. Kwa hiyo changamoto kama hizo nimeweza kupigana nazo, japo kwa asilimia kadhaa naweza kusema nimeshinda, kwa sababu kila siku nilikuwa napata wachezaji japokuwa walikuwa na tofautiana, ila nimejaribu namna ya kufanya ili kuweza kuweka fitness nzuri ya wachezaji, lakini pia kuwa na pumzi ya kutosha kuelekea katika mchezo wa kesho. Ukiangalia mashindano ya Interfaculty hatuna matokeo mazuri katika misimu iliyopita. Malengo yetu kwa hivi sasa ni kufika hatua ya fainali maybe na kuibeba pia. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine naweza nikasema maandalizi tuliyofanya kwa siku 12, naweza nikasema zaidi ya karibia wiki mbili yanatosha kuelekea katika mchezo wa kesho. Naweza nikasema na mashabiki wananidai, japokuwa nakuwa napata mafanikio katika ndani ya department, ila ndani ya chuo huwa nashindwa kupata. Misimu miwili nashindwa kufanya hivyo, lakini msimu huu mimi mwenyewe nimedhamiria kuweza kuwafurahisha mashabiki, lakini pia kuweza kuifurahisha idara na kuweza kuitangaza kiujumla kama idara yetu ni miongoni mwa idara ambayo inasikika kimichezo zaidi.
Nako kwa upande wa nahodha wa timu hiyo wa Mid FC amesema kuwa wao kama wachezaji wamejiandaa vizuri kuelekea mchezo wao wa kesho.
Kesho ligi ya Interfaculty inaanza na sisi kesho tutakuwa na mchezo wetu wa kwanza dhidi ya Psychology. Kikubwa wachezaji wako timamu kuelekea mchezo huo, na mpaka sasa hivi viongozi, wachezaji pia wapo katika maandalizi mazuri kuelekea mchezo huo. Kikubwa mashabiki, wadau wa soka, wapenzi wa timu yetu ya Mid FC wajitokeze kwa wingi ili kuisupport timu yetu, na ni imani siku ya kesho tutaanza vizuri kwa sababu mwaka huu tumejipanga, na sisi kama Mid FC tunaitaka fainali.
Naye shabiki wa Mid FC amesema kuwa anaamini wachezaji watafanya vizuri na ameomba mashabiki wengine kujitokeza kwa wingi kushuhudia mchezo huo wa kesho.
Mimi kama shabiki nimejipanga vizuri tu, yani full vibe, kwa sababu stamina ninayo, pumzi ninayo. Ninachowataka tu wachezaji wangu wasiniangushe, na mimi naamini hawataniangusha kwa sababu pale kwenye namba 5 kutakuwa na kijana wangu John akinipigia mwingi sana pale, lakini kutakuwa na Benson, yani watu kibao hawa wachezaji. So kama mshabiki na waasa wenzangu, jamani, tujitokeze kwa wingi.
Kabla ya kuhitimisha taarifa ya habari, tupate msamiati wa leo kutoka kwa Mwanahija Masali.
Ikiwa yamebaki masaa machache kuelekea maadhimisho ya Muungano wa Tanganyika na Zanzibar ambayo kikawaida hufanyika kila baada ya tarehe 26 ya mwezi wa 4 kila mwaka. Na katika timu ya msamiati wa leo hatujakuacha nyuma katika kipengele hiki, na leo nimekuletea msamiati usodai wenye maana ya hisia ya mtu kujiona wa kiwango cha juu kuliko wengine. Ningependa tuungane na wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Iringa wakitunga sentensi kwa kutumia msamiati usodai.
Kutokana na neno la leo, watu wengi wenye fedha wana usodai.
Kutokana na msemo wa leo usodai, ningependa kutolea sentensi yoyote ambayo inaendana na huu msemo. Wadada wa Chuo Kikuu cha Iringa ni wana usodai.
Na huu ndio mwisho wa kipengele cha msamiati wa leo kwa siku hii yetu ya leo. Na mimi kabla sijatamatisha kipengele hiki cha msamiati, ningependa nikuache na mfano mfupi wa sentensi unaosema kwamba wadada wengi wanapenda kuwa na usodai. UoI Digital, tuhabarike kidigitali.
Nami naomba nitie neno kuhusu msamiati wa leo unaoitwa usodai. Katika maisha kuna wakati inabidi ujiosodai mwenyewe, kwa sababu ukisubiri wengine wakuosodai utachelewa. Na hii ndiyo maana halisi ya msamiati usodai.
Mtazamaji wa UoI Digital, na huu ndio mwisho wa taarifa ya habari kutoka hapa UoI Digital. Kwa niaba ya chumba cha habari nikushukuru kwa kuwa nasi na nikusihi uendelee kutufuatilia kila siku ya Jumatatu hadi Ijumaa. Ulikuwa nami Rose Mese. Asante na kwaheri.